Amemkula dada wa rais wa nchi hiyo ya Equatorial Guinea, pia amemkula mke wa mkuu wa ulinzi wa hiyo nchi ya Equatorial Guinea. Jamaa huyu amevuka mipaka, amemkula mpaka mke wa mchungaji wake. Mwamba huyu hapa anaitwa Baltasar Ebang Engonga. Huyu jamaa huenda ukawa umemuona ana trendi sana kwenye mitandao ya kijamii siku hizi mbili na hujaelewa ni kwa nini. Basi nikujuze na ujue kwamba kwa nini Baltasar Ebang Engonga ana trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kabla sijaendelea, hebu follow hapo mara moja na usubscribe, alafu karibu nikusimulie. Baba huyu mwamba kweli kweli ambaye ameweza kutikisa Afrika mitandao yote ya kijamii ndani ya siku hizi mbili, anakwenda kwa jina la Baltasar Ebang Engonga. Huyu jamaa bwana ana umri wa miaka 54 na huyu amekamatwa kwa kushikiliwa kwa kosa la kujirekodi akiwa anafanya mapenzi na wake za watu tofauti tofauti na wanawake tofauti tofauti katika maeneo ya kazi. Bwana huyu ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha, yani ANIF la Equatorial Guinea huko Guinea. Sasa huyu jamaa ni baba wa mwenye watoto 6 na ana familia tayari, ana familia ambayo anailea kabisa, lakini amejikuta akiingia kwenye kashfa kubwa na mbaya zaidi ya kukutwa na zaidi ya video 400 akiwa na wanawake tofauti tofauti wakifanya mapenzi. Bwana huyu amekutwa na video hizo akifanya mapenzi na wengi wao wakiwa ni wafanyakazi wa umma. Rais wa nchi hiyo Teodoro Obiang Nguema Mangue anasema kuwa serikali ya nchi hiyo inatoa agizo la kuwatimua au kuwafukuza kazini maafisa na watumishi wote wa umma ambao wameonekana wakishiriki mambo hayo ya ajabu na bwana huyu Baltasar Ebang Engonga. Jamaa amekuwa kwenye stori nyingi sana na kosa kubwa linalomkabili ni kushiriki mapenzi na wanawake tofauti tofauti. Lakini naomba mnielewe hapo. Wanawake tofauti tofauti sio tu walikuwa na waokota, lakini jamaa sijui alikuwa na dawa gani, kwani wanawake wote aliokuwa nao ni wanawake wazito na wengine ndio hivyo wanaweza kawa wa kawaida. Lakini bwana huyu alionekana kutembea na dada wa rais wa nchi hiyo, mke mkuu wa ulinzi wa rais ya nchi hiyo, pia mke wa mwanasheria mkuu wa nchi naye alionekana kuwa naye kwenye video wakifanya mambo mazito kweli kweli. Lakini pia mtoto wa mkuu wa jeshi la polisi la nchi hiyo. Huyu jamaa alikuwa hana masiara, mpaka mkuu wa jeshi mtoto wake naye alipita naye. Lakini pia wengine walionekana wakifanya naye mapenzi katika video nyingine, ikiwemo mke wa bodyguard wake, mke wa mchungaji wake, wake wa mawaziri kadhaa wa nchi hiyo, mke wa mjomba wake. Jamaa alienda kufanya mapenzi hadi na mke wa mjomba wake. Lakini hakuishia hapo, huyo mke wa mjomba wake mwenyewe alikuwa ni mjamzito. Lakini pia marafiki 15 wa mdogo wake wa kike nao alijihusisha nao na video zao pia zipo. Lakini pia kuna wanawake wengine mbalimbali ambapo imeelezwa kuwa imeonekana kwamba katika video zote 400 ambazo zimevujishwa, wanawake hao wote hakuna hata mmoja alikuwa na shaka wakati video inarekodiwa. Yaani kinachoshangaza watu wengi ni kwamba video karibia zote, kila video ukiangalia, basi unaona ya kwamba wanawake hawa waliridhia kabisa video hizo kurekodiwa na yeye kufanya tendo hilo. Basi bwana huyu anazidi kushangaza watu wengi kwa sababu wanawake 400 sio kitu kidogo, na wengine alikuwa akifanya nao mambo hayo ofisini, lakini pia wengine alikuwa anafanya nao mambo hayo mpaka nyumbani kwake. Imagine huyu jamaa alikuwa anamshawishi kiasi gani. Basi huyo ndo Ebang, au unaweza kumuita Engonga au unaweza kumuita Baltasar. So mimi nachokiomba ni wewe drop your comment na useme ni kitu gani unakifikiria kuhusiana na huyu jamaa. Je, kwa vile sisi ni Waafrika, basi mwamba alikuwa na vidawadawa ambavyo walikuwa akiwachezeshea hawa mabi mkubwa kadhaa na wadada kadhaa kwenye swala zima la kuwapata, au jamani kwamba ni kwa vile yeye ni mkurugenzi wa fedha wa nchi hiyo, basi maokoto alikuwa sio shida kwake, kwa alikuwa anamwagia hela tu kiasi cha kwamba alikuwa haoni shida kurekodiwa. Wewe unafikiria issue ilikuwa ni nini hapa mpaka wanawake hao wote 400 ameweza kudumu nao? Na wewe hapo sasa hivi una body count ngapi? Yaani umefanya na watu wangapi? Kwa maana jamaa ana umri wa miaka 54 lakini ana body count 400. Yaani hii rekodi hii sidhani hata kama Johnny Sins anaweza akaipita. Nijuze kwenye comment wewe unaonaje kuhusiana na swala zima la huyu bwana Baltasar Ebang Engonga kutokea huko Equatorial Guinea.
Pia usisahau kunifollow na kusubscribe. Mimi naitwa Max Mondu, asante na kwaheri kwa sasa.